Majina naitwa Rachel Masawe. Swali langu linauliza, Yesu alikata roho saa ngapi? Na majibu yangu ni kwamba Yesu alikata roho saa 9 alasiri.
Chukua kitu hapa. Hiyo ni step namba 1. Akishachukua hebu atusomee. Tusomee swali linasemaje?
Pasaka huadhimishwa lini? Tarehe hubadilika kila mwaka tofauti na mwaka mpya, Krismasi.
Tunataka kujua hivi wewe kwa mawazo yako. Christmas tunajua ni tarehe 25 Disemba, si ndio eh? Tarehe nyingi zinajulikana na miezi kabisa inajulikana. Kwa nini Pasaka huwa inabadilika badilika kwa maoni yako?
Kwa ninavyojua mimi, Pasaka inabadilika kulingana na pale inapoanza Kwaresima, ndipo tunapohesabu siku 40 ndio tunakutana na Pasaka.
Sawa, mtaa bado unaongea, tunajadili tu swala moja la Pasaka. Mwitikio wa watu ni mwingi sana. Tutaendelea na maswali mawili matatu kubwa kuliko mtu unachukua, unasoma swali, unatujibu swali alafu sisi tunasepa. Ya mtaa bado unaongea, tuko hapa, kaka amependeza sana. Kubwa kuliko tunataka kujifunza kwa habari ya Pasaka, ni sikukuu ya Pasaka hivi. Mkaka chukua kimoja kwanza hapa. Fungua hilo swali, alafu utatusomea kwa nguvu. Baada ya hapo utatujibu nini kimeandikwa hapo. Tusomee tukusikie.
Unadhani ni sahihi kwa Mkristo kula nyama siku ya Ijumaa Kuu? Na kwa nini?
Ehe, tupe majibu yako.
Kwa mimi ninavyoona, kula nyama kwa siku ya Ijumaa Kuu ni
Ni sahihi ama sio sahihi na kwa nini? Wewe kwa uelewa wako.
mimi naona ni sahihi,
Kwa nini?
kwa sababu tunakula nyama si mwili wa Kristo, tunakula nyama kwa ajili ya afya zetu.
Asante.
Pasaka huadhimishwa lini na kwa nini? Tarehe hubadilika kila mwaka tofauti na mwaka mpya au Krismasi. Swali lako gumu, ndugu mwandishi. Tofauti ipo lakini sijui.
Tukumbushe majina yako kamili yale ya kuombea kazi yale.
Kwa majina naitwa Immaculate Faustin.
Kazi zinaendaje? Duka limepambika haswa. Unawakaribisha watu kwenye msimu wa sikukuu au?
Asante sana, nashukuru, nawakaribisha sana. Yaani pamba zote zipo za kila aina. Yaani ukifika hapa ni kwamba umefika. Yaani hauna haja ya kwenda sehemu nyingine.
Sawa. Acha chukue kitu hapa, hebu tusomee kwanza hapo.
Nimepata kuponi hapa inasema, unadhani ni kwa namna gani Pasaka ina maana katika maisha ya Mkristo wa leo?
Sawa, tujibie kwa upande wako, unafikiri nini?
Kwa uelewa wangu kwamba unadhani ni kwa namna gani Pasaka ina maana katika maisha ya Mkristo? Mimi nafikiri ina maana kwa maana ya kwamba Yesu alikufa msalabani akafufuka. Na anapofufuka maana yake alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo Pasaka ina maana kwa maana amefufuka. Amejikomboa, amekufa msalabani ili kuja kutukomboa sisi wakosefu. Kwa hiyo Pasaka inatukumbusha ya nyuma kwamba mwanadamu anatakiwa aishi ile maisha ya Kikristo.
Mtaa bado nazungumza, know that hii ni Pasaka Day. Tuko na kijana kwanza amependeza. Habari yako?
Nzuri.
Umependeza sana. Mambo yanaenda. Hem, chukua kitu kimoja hapa. Zoezi la kwanza, la pili tusomee hicho kitu ambacho kimeandikwa.
Baada ya Pasaka, baada ya Yesu kufufuka alikaa duniani siku ngapi?
Emrudie tena.
Baada ya Yesu kufufuka alikaa duniani siku ngapi?
Baada ya Yesu kufufuka alikaa duniani siku ngapi? Kwa maoni yako unaweza ukahisi ni siku ngapi?
Siku 40.
Kwa jina naitwa Esther Laurent Kwembe. Swali linauliza, je, unaadhimishaje sikukuu ya Pasaka wewe na familia yako?
Mimi kama Mkristo Mkatoliki naadhimisha sikukuu ya Pasaka kwanza kwa kuyaishi matendo makuu ya Yesu Kristo kupitia mateso aliyoteseka siku 40 mpaka siku ya leo ambako tunaadhimisha sikukuu hiyo. Kwa hiyo tutaanza kwa ibada kanisani, tutaondoka na familia yangu, tutasali, tukimaliza tutarudi nyumbani kwa amani na upendo, tutatengeneza chakula kula na wasiojiweza ili kuadhimisha sikukuu hiyo ya Pasaka. Asante.
Alright, Pasaka Day imeangukia hapa kwa vijana ambao nawaona hawa hapa. Kazi ni moja tu, unachukua coupon, unasoma alafu unatupa majibu. Tuanze hapa. Unachukua coupon kwanza then nitakupa utaratibu. Chapu. Sawa, saidia kokota. Sawa. Na wewe hapa. Basi sawa, asante Toto. Maswali washayachukua. Tutaanza na mmoja mmoja. Utajitambulisha unaitwa nani, utafungua swali, utatusomea kwa nguvu alafu utatujibu. Habari?
Safi.
Mambo yako?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Godson Ezekiel Mwala.
Tufungulie hapo alafu tusomee kwa nguvu.
Unadhani ni sahihi kwa Mkristo kula nyama siku ya Ijumaa Kuu na kwa nini?
Okay, twende kazi. Kwa nini?
Kwa sababu
Kwanza ni sahihi ama sio sahihi Mkristo kula nyama?
ni sahihi.
Ni sahihi kula nyama.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu.
Sawa, unaweza ukatupisha tuendelee na mwingine. Habari?
Salama kabisa.
Mambo ni vipi?
Safi kabisa.
Umependeza sana.
Kama wewe.
Haya, hebu tufungulie swali alafu tusome kwa nguvu tukusikie kwa ujasiri pia. Kwanza before, unaitwa nani? Kwa faida ya wanaokutazama kwa sasa hivi.
Kwa majina naitwa William Stebing Gilbert Roy.
Okay.
Ndio.
Ehe, kinasemaje?
Swali linasema unadhani ni kwa nini ni kwa namna gani Pasaka ina maana katika maisha ya Mkristo leo?
Ni kwa namna.
Pasaka ina maana, tunasherehekea Pasaka ili kusudi kuweza kukumbuka kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu, na tunaisherehekea Pasaka kwa ajili ya vizazi viweze kuendelea kutaka kufahamu asili ya hii Pasaka au maana yake kubwa ni nini, ambayo maana yake kubwa kama hivyo nilivyosema kwamba tunafanya kwa ajili ya kumbukizi ya maisha ya Kristo katika maisha yetu sisi watu ambao tumeokoka. Kwa hivyo Pasaka tunaisherehekea sisi kama Wakristo ni kwa sababu hiyo, kukumbuka kwamba Kristo alikuja ulimwenguni na alikufa kwa ajili yetu, na yeye aliagiza kwamba tufanye kifo chake kinanikumbusha kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu, hivyo tunapaswa kuishi maisha ambayo ni matakatifu na maisha ambayo yanampendeza Mungu.
Sawa, asante, unaweza katupisha tuendelee. Haya, mambo vipi? Habari yako? Mambo vipi? Usikimbie swali, tunakusubiri. Sawa, kwani swali linasemaje?
Bana. Ya, swali linasema baada ya Yesu kufufuka alikaa duniani siku ngapi? Alikaa na nani?
Sijui sasa ndo tuambie, yaani swali umeulizwa unaniuliza mimi mtangazaji kweli?
Sasa hajajitosheleza.
Limejitosheleza sana. Fungua nikuonyeshe lilivyojitosheleza. Baada ya Yesu kufufuka alikaa duniani siku ngapi? Hajauliza alikaa na kina nani.
Okay.
Tunataka kujua siku.
Ya, ninajua Yesu alifufuka na alikaa duniani na wanafunzi wake, lakini sina exact kwamba nikumbuke ni siku ngapi.
Tuambie kwa hisia zako basi, twende hata kihisia.
Siwezi kuhisi kitu kama hicho.
Jamani, kweli?
Yes. Kabisa.
Kweli?
Kabisa, yani najua alifufuka na alikaa na wanafunzi wake na mwisho wa siku akapaa kwenda kwa Baba. Ila sikumbuki ni siku ngapi.
Niki uko poa?
Niko poa kabisa.
Nani kwa faida ya mtazamaji?
Naitwa Imani Shayo aka Masho Media. Taja matukio makubwa baada ya Yesu kukata roho. Mimi nayokumbuka Ni matukio mawili. Baada ya Yesu kukata roho pale msalabani, kwanza kabisa tukio lililoweza kutokea lilitokea giza kubwa katika uso wa dunia. Tukio la pili, pazia la hekalu liliweza kupasuka. Lile pazia la hekalu ambalo watakatifu walikuwa wanaingia kwa ajili ya kupatana na Mungu wao liliweza kupasuka, ikiwa na maisha kwamba linawaweka huru Wakristo wote kuweza kuingia mahali patakatifu pa patakatifu. Ni hayo.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Heri ya masomo.
Nzuri.
Uko likizo?
Ndio.
Sawa. Nani? Tukumbushe jina.
Brighton.
Brighton, hem tusomee swali tukusikie.
Nani aliyemsaliti Yesu na kwa nini?
Na hivi nani alimsaliti Yesu?
Yuda.
Yuda. Kwa nini?
Kwa sababu ya tamaa ya hela.
Yesu alikula chakula tena baada ya kufufuka?
Hivi baada ya kufufuka hivi Yesu alikula chakula tena?
Hapana.
Hakula kabisa.
Ndio.
Ni kwa nini hakula? Unaweza ukahisi ni kwa nini?
Hapana.
Alikuwa tu hana hamu, eh?
Ndio.
Haya, asante. Na mtazamaji wa TAG Online TV, Bwana Yesu asifiwe sana. Hongera kwa maandalizi ya msimu huu wa sikukuu ya Pasaka na Mungu akubariki sana. Tulianza mtaani kwa kipindi kizuri cha Pasaka Day. Watu wameonyesha yapi ambao wanayajua katika msimu huu wa sikukuu, lakini hata leo tumalize na mtumishi wa Mungu, mchungaji wa kanisa zuri la TAG VCC Victory Christian Center, Mchungaji Nicodemus Panga. Tuko na maswali machache hapa ambayo atakwenda kutujibu yapi ambayo anayajua ili uweze kujua na wewe kwa undani zaidi. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Bwana.
Hongera sana, umependeza.
Asante sana na wewe pia.
Asante sana. Tuna maswali hapa, tutakuwa na zoezi fupi sana.
Yeah. Ndio.
Utachukua karatasi moja, utatusomea. Baada ya kutusomea utatujibu ili watazamaji waweze kuelewa kwa upana kwa habari ya sikukuu ya Pasaka. Karibu.
Asante sana. Swali linasema Yesu alikula chakula tena baada ya kufufuka? Biblia inazungumza kwamba baada ya Yesu kufufuka, alipokutana na wanafunzi wake pale ziwani, aliwashirikisha chakula. Kwa hiyo Biblia haionyeshi moja kwa moja kama alikula, lakini walishiriki chakula pamoja baada ya kufufuka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unaweka pembeni, tuchukue swali la pili mpaka tuyamalize hapa. Ya mtazamaji, najua utakuwa unaelewa kiundani zaidi na mchungaji anatufafanulia, lakini pia unaweza ukapita kwenye maandiko ukaendelea kujifunza zaidi. Swali la pili, mchungaji.
Unadhani ni sahihi kwa Mkristo kula nyama siku ya Ijumaa Kuu na kwa nini? Hili swali ni swali tata. Ni swali tata kwa sababu sisi Wakristo tuna mgawanyiko kidogo katika swala la kula nyama, kwa sababu kimsingi kifo cha Yesu Kristo haihusiani na nyama, haina uhusiano moja kwa moja. Lakini kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba siku ile ni siku ya kifo, kwa hiyo ili kujitambulisha na kile kifo hawali nyama. Lakini Biblia haizuii moja kwa moja kwa mtu aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake kula nyama. Kwa hiyo kula nyama kibiblia sio kosa.
Sawa.
Yeah.
Kula nyama kibibilia sio kosa. La tatu.
Taja matukio makubwa baada ya Yesu kukata roho. Matukio makubwa ambayo Yesu alipokata roho, mojawapo ni pazia la hekalu kupasuka, katika kupasuka kutoka chini mpaka juu. Lakini lingine ni kufufuka kwa miili ya watakatifu wa zamani, kwamba kulikuwa na ufufuo, lakini pia pazia la hekalu lilipasuka. Asante sana msikilizaji, naamini unaendelea kutufuatilia.
Swali lingine linasema, unadhani ni kwa namna gani Pasaka ina maana katika maisha ya Mkristo leo? Pasaka ina umuhimu mkubwa. Kwanza, asili ya Pasaka ni ukombozi. Na ukiona asili ya Pasaka kwamba wana wa Israeli walipotoka Misri walipata ukombozi na wakaita ni Pasaka, kwa maana ya kwamba kulikuwa na malaika ambaye alikuwa malaika wa kifo ambaye alikuwa anapita, na kila nyumba ya Waisraeli ambako kulikuwa na damu katika miimo ya milango ya nyumba zao, yule malaika alipita. Na kwa hiyo Pasaka inaleta ukombozi dhidi ya mauti kwa wale waliokuwepo wakati ule, lakini hata sasa ina maana. Kwa hiyo Pasaka inaleta ukombozi na pia inaleta ulinzi. Lakini Pasaka sasa ina maana mbili. Tuna maana ya kifo na maana ya ufufuo. Kwa maana ya kifo, Yesu alitufia kwa ajili ya dhambi zetu, kwamba anayemwamini Yesu dhambi zake zinasamehewa kabisa na kuondolewa, sio kusamehewa tu na kuondolewa. Lakini pia ufufuo ni wa muhimu sana tena, kwa sababu ufufuo wa Yesu ni kama limbuko la ufufuo wa wengine wote. Yesu alitengeneza ufufuo, kwamba yeye alikuwa wa kwanza, mwanadamu wa kwanza kufufuka kwa maana ya kutokufa tena, kwa sababu wanadamu waliofufuka, waliofufuliwa kama miujiza, baadaye walikufa. Lakini ni Yesu peke yake ambaye alipofufuka hafi tena. Kwa hiyo ina maana sana hata leo. Kwa hiyo inatoa tumaini. Hata mtu aliyemwamini Yesu akifa anajua iko siku atafufuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu hata leo. Yesu alikata roho saa ngapi? Maandiko matakatifu ya Injili inazungumza, inasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kulikuwa na giza juu ya uso wa nchi. Lakini Yesu hasa alikata roho saa 9. Saa 9 wakati ambako alisema, alitamka maneno akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Biblia inasema hatimaye akaisalimisha roho yake, akasema mikononi mwako naiweka roho yangu, akakata roho saa 9 ya alasiri, mchana. Yesu alizikwa kwenye kaburi la nani? Biblia inasema wazi kwamba Yesu hakuwa na haja ya kuwa na kaburi la moja kwa moja kwa sababu yeye alikuwa anaingia na kutoka. Kwa hiyo kuna mtu mmoja wa Mungu anaitwa Yusufu Arimathaya, alimwazima Yesu kaburi lake kwa sababu Yesu ni wa kuingia na kutoka. Kwa hiyo yule mtu wa Mungu alimpa Yesu kaburi lake ambalo alikuwa amelitengeneza, amelichonga vizuri. Kwa hiyo ndio ambalo Yesu alilitumia. Yeah.
Sawa.
Pasaka ni sikukuu ya Kikristo inayoadhimisha nini? Pasaka ni sikukuu ya Kikristo inayoadhimisha kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa nini Yesu hakuoa na aliishi duniani kama mwanadamu wengine? Hili swali ni swali tata, lakini naomba nilijibu hivi. Yesu kwanza, Yesu alikuwa Mungu. Alikuwa Mungu aliyekuja katika mwili. Yeye ni Mungu aliyekuja katika mwili. Lakini Yesu alipokuja pia alikuwa na mission, alikuwa na kusudi maalum ya kuja kufa. Kwa hiyo yeye kama Mungu hakupaswa kujitambulisha kwa wanadamu kwa maana ya kuoa ili awe na watoto. Yeye alikuja kwa mission ya kuja kufa Na kutekeleza kusudi la Mungu. Kwanza Yesu ni Mungu. Hiyo lazima watu wafahamu kwamba yeye ni Mungu. Na Biblia inataja kabisa kwamba hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu wakati wowote isipokuwa Mungu Mwana ambaye Yesu ndio alikuja kumdhihirisha. Kwa hiyo Yesu kama Mungu hakupaswa hakuwa na haja ya kuoa. Yeah.
Okay. Sawa. Tumalizie maswali ni mawili yalobaki, limebaki moja.
Baada ya Yesu kufufuka alikaa duniani siku ngapi? Biblia inaonyesha kwamba Yesu alikaa siku 40 baada ya kufufuka, akijidhihirisha kwa wanafunzi wake na kuendelea kuwaimarisha na kuwa nao. Kwa hiyo alitumia siku 40. Yeah.
Tumalizie swali la mwisho.
Nani alimsaliti Yesu na kwa nini? Aliyemsaliti Yesu ni mwanafunzi wake anaitwa Yuda Iskariote. Yuda Iskariote alikuwa miongoni mwa wanafunzi wazuri sana wa Yesu na alikuwa mtunza hazina. Na Biblia inataja shetani alimwingia. Yaani Yuda alimruhusu shetani katika moyo wake. Lakini kabla shetani hajamwingia, Yuda alikuwa mwanafunzi mzuri tu wa Bwana Yesu. Na shetani alipomwingia ndipo alipomsaliti. Kwa hiyo alimsaliti kwa nini? Kwa sababu alimruhusu shetani ndani ya moyo wake. Na kama asingemruhusu shetani ndani ya moyo wake, asingetamani hata zile fedha ambazo alipewa ili kumsaliti Yesu. Lakini chanzo kikubwa Biblia inasema shetani aliingia ndani ya moyo wa Yuda akamsaliti. Hii inatuambia pia hata mtu mwingine yeyote akimruhusu shetani anaweza akamsaliti hata Yesu leo. Yeah.
Okay. Naam, mtazamaji wa TAG Online TV, umesikia yale yote ya mtumishi wa Mungu, mchungaji Askofu Pastor Nicodemus Sanga, ambapo amechambua baadhi ya kuponi ambazo tulikuwa nazo huku, na yote haya ni kujifunza kwa habari ya Pasaka. Mungu akubariki sana mchungaji.
Asante sana mwandishi.
Una lolote la kuzungumza na watumishi wa Mungu ambao wanakuangalia kwa sasa hivi kwa habari ya Pasaka na maisha yao ya kawaida?
Kwanza nichukue fursa hii niwashukuru ninyi kwa kunipa fursa hii ya kujibu ya maswali ambayo ni ya muhimu sana pia. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuwapa heri ya Pasaka wale wote ambao wananisikiliza. Na nichukue fursa hii kwamba mimi na mke wangu tunawatakia Pasaka njema, baraka na ulinzi wa Mungu. Lakini wakati unapoendelea kusherekea Pasaka, hasa siku ya kufufuka, ni siku ya furaha kuliko siku nyingine yoyote. Watu watakula, naomba niseme bado heshima ya Mungu ibaki pale pale kama tulivyokuwa tunajinyenyekeza, tunafanya matengenezo, na baada ya Pasaka tubaki watakatifu kama tulivyokuwa wakati tunajiandaa. Kuna watu najua ya kwamba kuna watu wamefanya mfungo wa kujitakasa, na ni muhimu sana kuendelea kubaki katika utakaso hata baada ya Pasaka. Kwa hiyo niwatakia baraka za Mungu na ulinzi wa Mungu, na msherekee Pasaka kwa amani, na Mungu awatunze, awalinde, awahifadhi na awabarikie. Asante sana kwa kunisikiliza.
Amen. Vijana wamezungumza mambo mengi sana, lakini pia sio vijana tu, hata watoto.
Jamani, kuna mtoto hapa ukikaa vibaya unaweza ukahisi kakuaibisha, lakini ndo kweli watoto wanajua maandiko kwa habari nzima ya Pasaka ni nini. Lakini pia kwa wewe ambao ulikuwa una doubts kwa habari ya maswali haya ambayo tulikuwa nayo kuanzia mtaani mpaka sasa tumeamua kumaliza hapa kanisani. Mchungaji kiongozi wa kanisa zuri la TAG VCC Victory Christian Center, Mchungaji Nicodemus Panga ameweza kukupitisha moja baada ya nyingine katika kuponi ambazo tulikuwa nazo na ufafanuzi mzuri zaidi. Mungu akubariki sana wewe ambao ulianza na sisi mpaka sasa hivi tunapohitimisha. Sina la ziada, ulikuwa nami mtangazaji wako Binti Sayuni, lakini pia producer wa kipindi hiki mwite Paul Jackson Liliu. Hadi wakati mwingine, uwe na sikukuu njema na Mungu akubariki.